J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Watu wanazicreate, umeona bwana, ili kupata stories za kuzungumza kwenye mipira, kwa sababu hata wewe hii umeona kwa kweli imekuwa ni story. Umeona bwana, kukosa ile ungeongea labda kitu kingine, umeona bwana. Kwa hiyo ni issue ya kuweka watu wawe awareness, umeona bwana. Kwa hiyo kwangu mimi haikunishtua kwa sababu najua engineer alishamaliza hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Baadhi ya wadau wanakataa kwamba ile listi iliyotoka Young Africans kwa performance Afrika msimu huu amefanya vizuri, ameshika nafasi ya tatu akimwacha Mamelodi Sundowns. Baadhi ya wadau wanakataa kwamba inakuwaje Young Africans. Hiyo unaitafsiri vipi?
Wanakataa kwa sababu unajua mtu akishakuzoea hata wewe kwenye maisha kuna level ukishakuwa, kwa sababu mtu alishakuwa anakujua from the beginning, bado atakuona yule yule. Yanga sio yule yule. Umeshaona ashapiga gap kubwa sana. Umeona bwana. Kwa hiyo wanaokata na wasemi ni watu wa Simba. Umeona bwana, ukiwafuatilia kwenye michezo kwa hiki kipindi cha miaka miwili mitatu, Yanga kwa quality aliyokuwa nayo, benchi la ufundi, umeona bwana, aina ya walimu waliotoka pale, umeona bwana, uwezi ukakataa. Umeona bwana. Kwa hiyo kwangu mimi nakubali kabisa hiyo rank tuliopewa ni size yetu na tutapanda zaidi hapo.
Wanakataa wao Mamelodi, yani awe chini ya Yanga.
Inawezekana kwa sababu Mamelodi yeye kachukua taji la klabu bingwa. Umeona bwana, lakini kwa quality, kwa sababu unajua hapa watu wanatakiwa waelewe. Inazungumziwa ni quality ya mwaka huu. Tumecheza naye sisi, ukiangalia performance ambayo ilikuwa bora yenye kuridhisha ilikuwa ni Young Africa, in out. Umeona mpaka ametudhulumu goli letu ile. Umenielewa bwana? Kwa hiyo quality ndio inaosema na ndio inampandisha mtu hizo renki. Sijui umenielewa? Kwa mfano kama Mazembe alivyokuja kuomba ushauri, watu tunaona wanavyobeza hapo. Kwamba huyu kachukua kombe mara tano na kwaje haja kuomba ushauri kwa huyu? Sasa shauri ziko nyingi, wewe unajua kaja kuomba ushauri wa namna gani? Kwa hiyo ni uelewa na misunderstanding za watu katika soka. Sijui umeelewa bwana. Kwa sababu CAF au FIFA wana watu makini sana wa kupanga hivyo vitu, wanapanga kwa hawezi wakampendelea mtu. Wanapanga kimadhubuti. Kama unaona taharuki iliyokuwa Yanga miaka 30, si unaona kina Zaka Zakazo wameibuka, kwa hiyo vitu kama hivyo lazima vipo vitaongelewa tu. Lakini kwa nafasi ya Yanga anastahili kabisa. Na kwa mwakani anaweza akapanda zaidi hapo.
Anaweza akapanda katika hiyo tatu akashika nafasi ya pili ya kwanza, maana nafasi mbili
Hata namba moja, hata namba moja, hata namba moja inawezekana.
mwakani pagumu. Lakini
Pagumu na Yanga ni ngumu sasa hivi brother. Au wewe Yanga unaichukuliaje? Yanga unaichukuliaje? Ndio maana nimekuambia kwenye maisha hata wewe level unafikia sasa hivi kuna mtu anakuona bado yule wakati ushapita huko. Umeona bwana? Yanga tuko mbali mzee. Umeona bwana? Achana nao wafuga pugi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo rank hiyo tuna deserve kabisa. Kabisa kabisa.
kauli ambayo ina trend mtandaoni hivi sasa, afisa habari wa klabu ya Young Africans amezungumza na kituo fulani cha radio akisema kwamba malengo yetu mwakani ni Champions League, sio Ndondo Cup. Watu wakadefend vibaya Ndondo Cup, Ndondo Cup wakatafsiri ligi kuu Tanzania bara, wakaitafsiri labda michuano mingine ya hapa ndani. Hii mmeipokeaje kama wadau, lakini pia wengine wakiwa kama wanaichukulia kauli ya dharau kwa michuano ya ndani, yani kama kuishusha?
Kwangu mimi kwanza sidhani kama alikuwa na maana hiyo, kwa sababu huwezi ukadharau shule ya msingi kwa sababu uko chuo wakati umepita huko. Sijui umenielewa? Kwa sababu huwezi kuingia klabu bingwa bila kuwa bingwa kwenye ligi yako. Kwa hiyo sidhani Ally Kamwe kama exactly kwamba anadharau ligi ya ndani ambayo inampeleka kwenye Champions League. Kwa kama aliongea hivyo kizatiti kabisa na alikuwa yuko sahihi au alikuwa yuko madhubuti kabisa, mimi ningependa nimuombee radhi kwamba amekosea, kwa sababu huwezi kudharau ligi, kwa sababu ligi ndio inakupandisha uonekane klabu bingwa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikaibeza.
Usajili utaofanyika yani ni wa kule, sio ndondo.
Usajili kwa maana si mnaona Yanga tunavyosajili. Usajili Yanga tunavyosajili tunasajili kiprofessional. Tuna watu madhubuti, tuna benchi la ufundi madhubuti. Umeona bwana? Kwa hiyo kwenye sajili ni sahihi kabisa. Hatuwezi kuzajili kindondo.
Kwa kutegemea wachezaji international player ambao wana uwezo wa kuwafanya Young Africans kuja kuchukua ligi ya mabingwa.
Tulivyomleta Aziz Ki tulivunja kibubu, nakumbuka eh? Tukabezwa sana. Umeelewa bwana? That's why tunavunja kibubu kumbakisha na kusajili. Yanga kwenye swala la usajili no doubt. Engineer afanye vitu vya kinani, vya kimagumashi. Hao upande wa pili, hao upande wa kikeni, yule kiongozi wao alisema sisi tuna mawakala wa kimataifa, tunasajili kimataifa. Umeona bwana?
Kimataifa yenyewe ndio akina Jobe wale pale. Umeona bana? Kwa hiyo Yanga kwenye swala la sajili, muulize mtu yoyote. Hatuna wasiwasi. Anatoka mtu anaingia mtu. Na kama akiletwa mtu anakuwa mtu. Shehe alipotoka Mayele, watu wengi sana walipata tabu sana. Itakuwaje, itakuwaje? Mwalimu Gamondi huyu tushamzoea Nabi, falsafa yake, umeona bwana? Kaja mwalimu falsafa yake ya kufunga goli nyingi na kila mchezaji ashinde. Si unaona Yanga ile pale sasa hivi? Kila mmoja unamtaja, Max ana goli ngapi? Ana goli 9. Umeona bwana, anafunga. Mzize anafunga. Umeona bwana, Musonda anafunga. Aziz Ki alikadhalika. Kwa hiyo kila mmoja kila anapotoka mtu anakuja mtu. Ni sawa kama leo wewe ukifa mkeo akalia nitaishi vipi? Anaweza akaja mtu aka replace kuliko wewe ulivyokuwa unaishi naye. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Yanga kwenye swala la sajili tuko madhubuti. Hatujawahi kukosea kwa hiyo. Na ndio maana nimekwambia nitaona kitu cha ajabu na nitaumia sana kama Engineer Hersi atamwacha Aziz Ki aondoke. Katumaanisha kwenye uwanja hapa tumejaa tika tika. Na mwenyewe kampa mic anazungumza. Sijui umeelewa bwana. Kwa hiyo hatujawahi kukosea katika hilo.
Sawa sawa. Juma, tumalizie kwenye hili katika kikosi cha wachezaji 11 wachezaji wako bora wa msimu. Kwa upande wa wapinzani wenu, wachezaji wangapi wanaingia katika 11?
Simba hakuna hata anaingia. Mimi kwanza
Maana kwa kweli msimu mzima hamna mchezaji wa Simba bana kwenye kikosi.
hakuna she. Honest kabisa. Mimi unajua hata hii tetesi ya Chama mimi inaniumiza sana. Chama aje kucheza Yanga. Yaani kwangu mimi simpi nafasi. Umeona bwana, nilikuwa namwambia Masatu hapa alivyokuwa anamlinganisha Chama na nani na Aziz Ki. Nikamwambia wewe unaangalia football kweli? Chama ni mchezaji ambaye timu ishakuwa na kitu ndio unamuona Chama, sio timu inatafuta kitu. Usimfananishe na Aziz Ki. Sijui umeelewa sijui. Aziz Ki anaweza akachezesha timu. Umeona bwana, hujawahi kumuona Aziz Ki amekuwa kocha? Sishawahi kumuona. Na anaweza kuwa kocha vile vile. Si umeelewa bwana? Aziz Ki ana vitu vingi. Chama ana vitu. Sasa watu wao sisi Yanga kwa kikosi chetu hatuwataki sasa hivi. Ndio maana nimekupa mfano wa Nabi, alikuwa anamtumia sana Mayele kama goal getter. Sasa hivi Gamondi kila mtu ashinde. Kila mtu ashinde. Sasa utuletee mtu tena awe tegemezi alishwe. Mpira uko hivyo sasa hivi. Kuna modern football ndo Yanga sasa hivi ilivyo. Mpira wa kisasa.
Kwa hiyo hakuna mchezaji anaingia katika 11.
Hakuna kabisa. Yaani hiyo first 11 ya mwaka huu rafiki yangu. Ndio maana kuna shabiki mmoja nilimraga wa Simba akasema mimi kama ningepoa rungu wote wale abaki hata mmoja. Nikasema huyu ana akili. Wote waende mjini. Kwa hiyo mimi ukiniambia eti first 11 gani Simba aje kucheza Yanga dai bwana, kama utanipa karatasi niandike itarudi plane hivyo hivyo.
Mimi nazungumzia kikosi bora cha msimu.
Ndio siwezi kumchukua mtu pokule. Ndio nimekutolea mfano hata huu Chama. Mimi kitendo cha kuja huku mnashangaa kwa sababu ya uongozi, lakini kama ingekuwa mimi na mandate hiyo.
Wewe kikosi chako kikoje cha msimu? Tutoe wachezaji wale 10 kuanzia namba.
Cha msimu nitapanga Yanga tupu. Utaona kama napendelea au nafanya kwa mapenzi, lakini ndio tunavyoona hivyo. Umeona bwana, kikosi changu
Uta copy and paste kile kile cha Yanga.
cha Yanga kile kile tu. She Yanga kila anaingia anatoka kama aliyoingia. Umenielewa bwana? Sio kwa mapenzi, kiuhalisia unavyoona mpira. Ndio maana unakuta mwaka huu tuzo zote zinatuhusu sisi, tumependelewa. Kuna watu na Kisugu na baki, oh Yanga amechukua ubingwa, kaeni hivyo hivyo, kadi mbili sijui za nani, kaeni sisi tunasonga. Ni kaeni hivyo hivyo.
Kwa Azam FC pale hamna hata mchezaji anaingia.
Nimesema mimi nitaangalia Yanga, mimi sijaona huko kwingine.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Station.